Ta'ala anhu asema, faqala li, akasema kuniambia mimi, yani Mtume alisema kuniambia mimi, ya Usama, ewe Usama, aqataltahu ba'da ma qala la ilaha illa Allah, je, umemuua ambaye kwamba tayari alikuwa ashasema la ilaha illa Allah, yani umemuua baada ya yeye kusema la ilaha illa Allah. Yani Mtume anamuatibu Usama bin Zaid, yani kana kwamba anamwambia kwa nini umemuua mtu aliyesema la ilaha illa Allah? Kwa nini umemuua mtu ambaye kwamba amesema la ilaha illa Allah? Zaidi kana mutaawil fataawala hadha alkalam. Usama bin Zaid akawa anayawili, anayafasiri haya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, qultu ya Rasulullah, nikasema ewe Mtume wa Allah. Yani Usama bin Zaid ataka kujitetea, akamwambia Mtume, kana mutaawidhan, huyu bwana ameyasema haya maneno, alikuwa ni njia tu ya kutaka kujilinda, alikuwa anataka kufanyia defense, sasa ndio akasema maneno haya. Mtume sallallahu alaihi wasallam faqal, akarudia tena kusema Mtume sallallahu alaihi wasallam, aqataltahu ba'da ma qala la ilaha illa Allah, umemuua mtu ambaye tayari alikuwa shasema la ilaha illa Allah, baada ya kusema la ilaha illa Allah ndio umemuua. Katika riwaya Mtume aliyekuwa akiyakariri haya asema Usama, fama zala yukarriruha alayya, Mtume hakuacha kuyakariri maneno haya mara kwa mara akiyakariri, hatta tamannaitu anni lam akun aslamtu qabl, mpaka Usama asema mpaka nikatamani ya kwamba laiti ingelikuwa bado sijasilimu. Na nataka tuweke bayana kwenye maneno haya aliyosema Usama, isije mtu akaelewa ya kwamba pengine Usama alisema maneno haya kwa kuwa alikuwa anatamani kuwa kafiri au alikuwa anatamani kurudishwa kwenye ukafiri. Yani Usama aliyasema maneno haya kwa sababu lau ingelikuwa ameyafanya maneno haya kabla Uislamu, kisha Uislamu ukaingia, ingelikuwa ule Uislamu kwa kusilimu kwake ni sababu ya kufutiwa makosa haya. Kwa hivyo alitamani sana Usama lau pengine kuteleza kwake huku kungekuwa kabla Uislamu, kisha baadaye akawa ni mwenye kuingia Uislamu, akawa yuko salama salimini, hana lauma, hana lawama zozote kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Usama akawa anasema kwamba Mtume anaendelea kuyakariri kuyakariri mpaka ikawa natamani lau kama ingelikuwa bado mimi sijaingia kwenye Uislamu kabla siku ya leo, ambayo ni hadithu muttafaqun alayhi, rawahu al-Bukhari wa Muslim. Maana ya maneno haya ambayo kwamba tumeyasema au mahallu shahid. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam amuuliza sahaba wake mtukufu Usama bin Zaid alikuwa ni kheri katika kufuatiliza mambo ya kisheria, amwambia Usama, kwa nini umemuua mtu ambaye kwamba amesema la ilaha illallah? Katika riwaya imekuja ashaqaqta qalbahu, je, ulimpasua kifua chake, ulipasua moyo wake, ukajua kwamba ile la ilaha illallah aloisema, je, ilikuwa ni ya uhakika ama la ilaha illallah ile ilikuwa ni ya machezo? Hebu tuwe na fahamu ya haraka haraka, tujaribu kuleta fikra zetu kwa umakinifu.